Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo kwa uwezo wa Mungu insha Allah khair amenijalia afya na nimeamua kuwaletea jini huyu wa chuma ulete au kopera. Kwa wakazi wa Tanga wanamfahamu kama kopera, lakini kwa wakazi wa Pwani wanafahamu kama chuma ulete. Sijajua wakazi wa kaskazini, nazungumzia barani huko mwa Tanzania, sijajua wao wanahitaji kiumbe huyu. Kuna aina mbili za huyu jini. Kwanza kuna jini wa miti, lakini pia kuna jini wa tarasimu. Jini wa mitishamba anatengenezwa kwa kutumia miti mingi, mfano mtopela, lakini pia inatumika kiungo kikubwa damu ya chula, lakini pia inatumika manyoya ama useme wa kunguru, lakini pia vile vile inatumika ua la mkuyu, lakini pia vile vile inatumika takataka za jalalani, lakini pia vile vile inatumika ungo ule uliotupwa bila kuwa na mwenyewe, lakini pia vile vile inatumika ama ni kiungo mwiko huu wa kupikia ama kusongea ugali, kupindulia ubwabwa, wali au kupindulia mboga, kugeuzia geuzia. Hivyo vitu vyote vinachanganywa pamoja na damu ya muhusika ambaye anahitaji kutengeneza uchawi huu wa jini la chuma ulete. Baada ya hapo inatengenezwa anzima. Anzima hiyo ikishatengenezwa, kuna sehemu husika zinapelekwa kwenda kualikwa takribani wiki 4, yaani inamaanisha mwezi mmoja. Baada ya hapo anzima hiyo kazi yake itakuwa inakaa kwenye pakacha. Nikisema pakacha, wazee wa pwani mshanielewa, au kwenye begi la tuseme la mkanda mmoja liwe jeusi. Humo ndio sehemu ya kukaa hiyo anzima, na ikishakaa hiyo anzima inaweza ikashonewa ndani ya pembe au ikawekwa vile vile. Na baada ya hapo kuna njia zake zinatumika za kichawi. Mfano, mtu anaambiwa aende muda fulani. Muda wa kuiba pesa ni asubuhi, mchana na jioni. Muda huo ndio mzuri, ama muda wa usiku badala ya mwisho wa mauzo ya mfungaji duka ama mfanyabiashara. Baada ya hapo pesa zote zitakuwa za mauzo ya siku zitakuwa zinaingia ndani ya lile begi, na muuzaji huyo ama kopela huyo atakuwa amepata pesa. Sharti lake hawezi kubeba pesa iliyochanika, pia vile vile hawezi kubeba pesa ambayo za chenji ama silver. Kwa hiyo jini huyo anabeba pesa nyingi, lakini pesa iliyokatwa hata kidogo hawezi kuichukua. Na ndio maana kuna watu wengi sana huwa pesa zao wanazikata kwenye ncha. Ukiikata pesa kwenye ncha haitaweza kubebwa na chuma ulete, inamaanisha kwamba pesa hiyo imeharibika. Chuma ulete anabeba pesa quality. Okay, point yetu ya msingi leo, Babu Bidabida, kikubwa ungana na mimi, nitawafundisha jinsi ya kuandaa pia vile vile na jinsi ya kukinga hili chuma ulete, lakini pia vile vile nitafundisha ama nitaeleza faida na hasara kama kawaida. Ambatana na mimi Babu Bidabida Online TV. Kikubwa usisahau kusubscribe channel hii, pia vile vile usisahau kulike channel hii na kucomment, kutoa maoni yako kama we mwanachama. Lakini usisahau nimeanzisha grupu la malipo ambalo grupu hilo ama magrupu hayo yanapatikana WhatsApp, na utalipia shilingi 5,000, ima utalipia shilingi 400,000, ima utalipia shilingi 1,500,000 kulingana na uwezo wako. Magrupu yako type tofauti tofauti kulingana na uwezo wa mtu ama kitu anachotaka kukisoma. Vile vile usisahau tumefungua branch yetu ambayo ipo huko Kenya kwa wakazi wa Kenya, na branch ipo hapo Shanzu.
Kwa hiyo hapo nina wakala, unaweza ukapata vitabu vyangu, pia vile vile una uwezo wa kupata tiba zangu mbalimbali, mafuta yangu ya ajabu na kadhalika. Wasiliana naye wakala wangu kwa namba za simu za Kenya za Safaricom 0711 69 44 74. Hizi ni namba za wakala wangu huyo aliyoko Kenya. Narudia tena namba hizi ili mradi usije ukakosea, ama hizo unazoziona hapo zinazopita juu ya dashboard yako 0711 69 44 84. Lakini pia usikose, ukihitaji kuwasiliana na Babu Bidabida basi mpigie katika namba za simu 0765 45 89 10, zinapatikana WhatsApp na mitandao mingine. Mfollow Facebook, Instagram, YouTube, anatumia Babu Bidabida. Thank you sana na washukuru sana wapenzi wa masomo yangu. Kwa hiyo kama unavyoona hapo, hii ni talasimu yako. Talasimu hii haieleweki, iko irregular shape. Kwa hiyo na maana kwamba talasimu hii anaiba mdomoni, anaiba kifuani, anaiba chini, anaiba pembeni na pia anaiba kwa mikono. Huyu ni jini, ima kwa lugha nyingine tunawaita miskule. Pia kuna uibaji wa aina mbili, kuna uibaji wa jini, pia kuna uibaji wa ndondocha. Mtu anamfanya mwanawe, mtoto wake, ima ndugu yake yoyote, jamaa yake kuwa ndondocha wa kumuibia ama kumvutia wateja. Chuma ulete liko la design mbili, kuna chuma ulete la kukopela na kuna chuma ulete la kuingiza ama kuita. Kwa hiyo huyu unaweza kumfanya akawa mvuto kwa watu, ina maana wateja waje kununua bidhaa zako bila ya ridhaa zao. Unaelewa kwamba nikisema hivyo kuna watu fulani na wagusa kwamba utamkuta mtu umepita tu barabarani labda kwamba duka lile la Babu Bidabida, huna nia ya kwenda kununua kitu chochote, lakini tu cha kushangaza ghafla unakuta kwamba umefika pale dukani umenunua kitu na unaondoka. Baadaye unakuja kujiuliza, hasa mimi nimenunua hiki kitu cha kazi gani? Unajua ile, yani baadaye unakuja unajiuliza, labda umefika pale dukani nia yako kwamba ununue kitu fulani, lakini mara umeona kitu fulani kitu fulani, utakuta kama una milioni yote inaisha kununua vitu husika. Au wewe una oda tu, umefika kwa Babu Bidabida kwa vile ni duka lake la jumla, basi wewe una oda tu, nipe kitu fulani, nipe kitu fulani, nipe kitu fulani. Ukija kustamaki end for end, wewe unakuta hii hela yote zimeisha. Kwa hiyo hivyo yani. Lakini pia usije kushangaa kwamba kopela anapita mifukoni, anapita kwenye draw, anapita hata kwenye vibubu. Sisi wazee ambao wa kuhifadhi pesa kwenye vibubu, utakuta umeweka labda kila siku kima chako unaweka shilingi 2000 2000. Baada ya mwaka au miezi unakuja kuvunja, unakuta shilingi 2000 tu, au unakuta hela ambazo sio zile ambazo ulizokusudia. Sababu ukija kupiga mahesabu labda shilingi 2000 mara siku 30 labda milioni 1, mara mwaka labda unakuta milioni 10, ndani ya kibubu unakuta labda 500,000. Utajisikiaje hapo? Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya kopela. Kopela anaiba pesa zinazoonekana kwa macho ya kawaida na zisizoonekana kwa macho ya kawaida, ndio faida zake. Kwa hiyo huyu mdudu unavyomuona jinsi alivyo, anaiba kona zote, mashariki anaiba, magharibi anaiba, kusini anaiba, kaskazini anaiba. Pia sio hivyo tu, anaiba kwa mwanamke, anaiba kwa mwanaume, anaiba jinsia zote. Huyu ndio sifa yake. Anaandaliwa vipi huyu kiumbe? Fahamu, nitoe tahadhari kwamba pesa za kopela hazina faida yoyote ile kwa mwanadamu, kwa sababu zina masharti makubwa kuliko unavyomiliki jini lamu. Jini lamu au jabali ana faida nyingi na hasara nyingi, lakini hawezi kumshinda huyu. Kwanza, chuma ulete ama kopela, jini huyu pesa zake matumizi yake anakupangia yeye. Usifanye jambo kubwa la maana. Pia hela zake hauwezi kuiba eti kwa siku wewe uibe milioni 2 au 500,000 au 600,000. Hapana, huwezi kuiba hizo hela. Ina maana kopela anaiba pesa ndogo ndogo, ndio maana ya kopela. Na huyu jini wako wa design tofauti kulingana na huyo mchawi atakaye kuandalia, kwa sababu anayeandaa kopela huyo sasa sio mtu mzuri, kwa sababu kopela ni jini wa kurudisha maendeleo. Ina maana hufanyi kazi kwa jasho lako. Kwa hiyo vijana wengi na wahusia wa sasa, na wewe shabiki wa Babu Bidabida number 1, achana naye kwa sababu hana faida, ila nafundisha jinsi gani Ya kuweza kumdhibiti huyu kiumbe na jinsi gani ya wachawi wanavyomuandaa, ila kuna vitu nitavitia password ili mradi usije kumkamilisha huyu kiumbe. Hapo unavyomuona ni amekamilika kila idara. Ina maana bado tu kumchola kwa kutumia damu yake huyo kimnyama. Kuna mnyama special wa kumcholea huyu. Wa kwanza pweza, upate damu ya pweza, upate damu ya ngisi, upate damu ya chula, lakini pia upate damu ya kwako mwenyewe. Pia vile vile kuna upate damu ya kunguru, lakini pia kuna damu ya mnyama husika. Ukishaipata hiyo ndio kiungo mama cha huyu mdudu. Ukishamtengeneza tu vizuri tayari. Na kuna utengenezaji wake. Ukitaka kumtengeneza huyu, mwezi uwe mpevu. Ukishakuwa mwezi mpevu, unamwandaa siku ya Jumamosi. Ukishamwandaa siku ya Jumamosi kiumbe huyu yani Ijumaa kuamkia Jumamosi atakuwa amekamilika. Baada ya hapo utamfinyanga vizuri, utamtia ndani ya chupa black. Baada ya hapo ukishamtia ndani ya chupa black, chupa hiyo utaijaza maji ya mto au maji ya kisima au maji yoyote yale ambayo yasiyekauka. Ukishayatia hayo maji hata ya chemchem, baada ya hapo kwa muda kadhaa, yani utaenda kualika sehemu husika mwezi mmoja, ina maana sehemu tofauti tofauti, wiki moja moja. Baada ya hapo ukishamaliza sasa jini wako atakuwa tayari. Anafanyaje kazi? Kiumbe huyu atakuwa na mifuniko miwili. Pale juu utakuwa na mifuniko miwili, mmoja mweusi, mmoja mweupe. Ina maana siku unahitaji kwenda kwa kukopela, utafunga mfuniko mweusi. Ina maana ukishafunga utafungua ule mfuniko mweupe, utafunga pale juu ya mdomo wake mfuniko mweusi, yani katika mdomo wa chupa. Baada ya hapo unaweza ukatia mfukoni. Sio lazima liwe lichupa likubwa, hata kama kichupa kidogodogo tu unakitia mfukoni. Ukishakitia mfukoni lazima uwe na hela. Sawa, aidha uwe na shilingi 500 labda ya noti, aidha uwe na shilingi 500 ya silver, aidha uwe na pesa hata kama shilingi 10,000, hela yoyote ile uwe nayo ya nchi yako. Baada ya hapo ile pesa sasa ndio unahitajika uende ukanunulie kitu pale. Ununue kitu cha hela ndogo ili upate hela nyingi. Ukinunua kitu cha hela kubwa unapata hela ndogo. Mfano mimi na shilingi 10,000. Nimeenda dukani kwa Babu Bidabida. Babu Bidabida, nimekuja dukani kwako. E bwana, naomba unihudumie jambo fulani. Tena usiwe na haraka. Yaani kopela hana haraka. Ile shilingi 10,000 mimi nikiishika, nimeitoa katika ule mfuko wa kile kichupa changu cha huyu jini. Mimi naona kabisa hii hela imeambatana na jini. Huyu jini mimi namuona, ina maana yuko katika ile pesa. Kwa hiyo wewe nakukabidhi jini yuko mbele. Kwa hiyo bwana, naomba unipe labda mswaki. Labda naomba unipe soda ya jelo bwana. Wewe tena kuona shilingi 10,000, ah bwana, shilingi 10,000 umechukua, umeweka, wazee wameinua matanga. Yaani kitendo cha kuchukua ile hela kuchanganya na hela zako, wallahi umeisha mbap. Ile jelo au ile shilingi 10,000 inarudi kwangu pale pale mfukoni. Maana yule jini ikishakaa tu ile anaiba zile hela zote, anakuachia kwanza kiini macho. Baada ya hapo sasa ile shilingi 10,000 yangu inarudi mfukoni na ile chenji ulionirudishia bye bye. Kwa hiyo kama unavyoona hela za bandia vile, mtu anakupa shilingi 10,000 bwana, sijui naomba vocha, naomba nini, umemrudishia hela mzuri, wewe kakuachia hela ya bandia, mwenzako anaondoka hapo na vocha yako kabeba. Kwa hiyo hasara kwako, wewe umebakiwa na mkaratasi. Kwa hiyo na huyu ina maana kopela kaiba hela zako na ile shilingi 10,000 yake kachukua, anairudisha mfukoni kwangu. Kwa hiyo sasa akisharudisha mfukoni kwangu, mimi nimetuna kwenye nini? Kwenye mfuko wangu. Zile hela nazichukua sasa nazitia. Lazima niwe na boxer au chupi ambayo itakayokuwa inaweza kuzuia mambo. Kwa hiyo naitia ndani ya chupi. Ama wengine sasa wanachukua kamba nyeusi wanafunga kile kichupa, wanakifunga kiunoni anzima. Kwa hiyo nikishafika nyumbani kwangu nafungua ile chupa nyeusi, nafunga na chupa, yani ile chupa nyeusi nafungua kile kifuniko cheusi, nafunga kifuniko cheupe. La sivyo ukifunga na kile kifuniko cheusi, ile hela zile ukizichanganya pamoja na zile hela ulizoiba zote pia zinaondoka shwa, na zinaweza zikarudi kule kule Ulipoiba kwa kila mmoja. Na ndio maana ukija kuangalia, labda ikitokea mimi nimesahau kile kifuniko cheusi pale kwenye ile chupa, alafu nimechanganya pamoja na zile hela, utakuta we muuza duka hata kama uliibiwa wiki 10 zilizopita, leo hii ukija kuangalia, mbona leo mauzo yamezidi, wateja wameingia watano, lakini mbona hizi pesa zinaonekana kama za wateja 20? Utasema huyu nani huyu? Kama ulienda kwa mganga kuongopewa ongopewa tena kwamba hela zinaingia tu kwenye draw, ukifanya kazi ndogo hela zinaingia nyingi, wewe tena unaona yule mganga kanipatia, kumbe mzee mimi kopela nilisahau tu, tena ilikuwa bahati mbaya, one mistake one go. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Kikubwa tu usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Kwa hiyo ukija kuangalia sasa huyu kiumbe unavyomuona ama unavyomcheki hapo, ni kopela aliyekamilika kabisa, ni shetani huyu. Lanatullah. Kwa hiyo wewe ambaye sasa mchawi unafaidika vipi na zile pesa? Baada ya hapo zile pesa unaziweka, unazihesabu. Kwa hiyo ukihitaji kuziweka unaziweka, ukihitaji kuzitumia sasa unazitumia kwa mpangilio maalum. Na hela zake kama unazihifadhi kwenye kibubu, maana unanunua leo kiwanja, kujenga hiyo nyumba utajenga kidogo kidogo, kwa sababu hauna kazi ya maana. Ina maana leo umepata 100,000 umeinua tofali, kesho umepata 200,000 umeinua hiki, kesho umepata 300,000 umefanya hivi. Hivyo ndio pesa zake zitakavyokuwa. Kwa hiyo kuendelea wewe hautoendelea vile. Ina maana madhara yake kwanza, moja kwa moja utaenda motoni. Kwa hiyo jahanamu itakuhusu kwa wale watu wenye imani. Pili, utakuwa umezurumu. Hakuna kitu kibaya kama dhuluma. Kwa hiyo utakuwa umezurumu. Na tunakuja kumwangalia jini wetu hapa chini kabisa. Kuna sehemu ya kuandika jina. Hapa utanathibisha huyu shetani pamoja na wewe jina lako. Ina maana hapo utaweka jina la kwako wewe, jina lako pamoja na la mama yako. Kwenye uchawi ama kwenye tiba yoyote pia linatumika sana ubini wa kike. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamme utatumia jina la mama yako mzazi, kama wewe ni mwanamke utatumia jina la mama yako mzazi. Mfano wewe unaitwa Angel. Unaitwa Angel, mama yako anaitwa labda Aisha, kwa hiyo utajiita Angel binti Aisha. Mimi naitwa Babu, mama yangu anaitwa Angel, kwa hiyo nitajiita Babu binti bin Angel. Kwa hiyo hivyo ndio itakavyo kuwa kabisa. Na hizi shikeli za pembeni, hizi shikeli za pembeni zinamdhibiti huyu jini asije akasumbua familia yako, kwa sababu huyu jini ana mtindo wa kumove kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Na maana ukiwa umepumzika usiku, ili dude litakuwa linatembea vibaya mno. Kwa hiyo hii itakuwa imemdhibiti kona zote. Kwa hiyo utakuwa umedhibiti kona zote nane za dunia, na pia hapa utakuwa umewabloku malaika wote wa heri nane wa dunia. Sasa ndugu yangu, kama umewabloku malaika nane na utakuwa unamwabudu Ibilisi, wewe utakuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo hili ni somo, na somo hili nimeamua kulitoa kwenu wanafunzi wangu ili tu mufahamu kabisa. Sasa kiumbe huyu atazuilika vipi? Kiumbe huyu bwana ana njia nyingi sana, ana njia nyingi nyingi, alafu ni za kawaida mno. Njia ambayo mimi ninayoitumia mpaka kesho ni kuzipata zile pesa za zamani, ambazo pesa hizo za zamani zenye tobo kati, haziangaliki pesa hizo ni za nchi gani, za nchi gani. Na imani hata Kenya wanazo zile pesa zenye tobo kati, zile thumni thumni ama senti senti zile. Wanazo zile zenye tobo kati. Hata Tanzania tunazo zile pesa zenye tobo, shillings zenye tobo kati. Ile hela ukiipata 1, 3, 5, ukizihifadhi kwenye dumu ama ukizihifadhi kwenye sehemu yako, draw yako, au sehemu yako unayotunzia pesa kwenye kibubu, amini usiamini, hizo pesa kopela hata kama atoke made China, made Tanzania, made Africa, hakuna atakayeweza kuiba hela yako hata thumni. Pia vile vile upate ule mkaa ulioteketea wenyewe. Kuna mfano ukiwa umeenda polini utakuta mkaa umewaka, moto umewaka miti ile, alafu mikaa imebaki ile, ndio ile yani unasema kwamba Moto uliowaka umeteketea, lakini mkaa uliobakia, mabaki ya mkaa ule, yani moto umeteketea, mkaa umebaki. Kwa hiyo kile kipande ukikipata pia ukikiweka kwenye pesa zako, hela haziibiwi. Kipande cha mkaa cha kuokota au mkaa kuokota, ukikata kipande tu kidogo ukihifadhi kwenye pesa, pesa zako zinakuwa haziibiwi. Ndulele ukiichukua ile ukiiweka kwenye pesa zako, ni mitego ya kawaida, lakini hela zako haziibiwi. Sasa ole wako, ole wako, pesa zako ziweke empty, usije ukamlilia mtu. Lakini pia kama kila siku asubuhi unaweza ukasomea surati Fatiha mara saba, surati Nasi, Faraki, basi surati Ikhlasi zile ukasomea mara saba saba na ukapuliza kwenye kitenga chako au sehemu yako unaotunzia pesa na kumwomba Mungu akuhifadhie pesa zako, hazitaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya ziada, bali tu nilileta kwenu somo hili ili watu wengi sana mlifahamu. Next target ni somo la kumhamisha mtu. Iwe kuna watu hawamtaki mtu fulani sehemu fulani, je, utamhamisha vipi? Kwa hiyo hilo ndo litakuwa next somo letu, next target. Kaa kwa formula. Babu Bidabida Online TV analeta masomo ambayo adhimu na tiba hususan katika jamii zinazotuzunguka. Usikose dawa yangu inayoitwa Mchemo Quick Recover. Dawa hii inatibu maradhi mengi katika mwili. Ukiwa na UTI, fungus, malaria, pumu na maradhi mengine mengi haya ya kiafya, yanatibu vizuri kabisa kabisa kabisa. Inshallah heri, namshukuru Mwenyezi Mungu na amenijalia afya tele kabisa. Usikose kupiga namba zangu ama za sekretari wangu, ukinikosa mimi 07 18 94 66 68 ni namba za sekretari wangu. Asanteni sana, wabillahi taufiq wa adha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.